Inakuwaje mkazi wa Arusha? Kwa siku ya leo tuko katika tukio ambalo linahusisha vyuo zaidi ya 10 likijulikana kama Ngorongoro Intercollege Talent, ambapo utakwenda kuona vipaji kadhaa, vipaji mbalimbali kutoka wanafunzi wa chuo, wanafunzi wa vyuo mbalimbali. Mimi hapa ni Mashina Kelvin, ukipenda unaweza ukaniita Golden Presenter, Event Master, Event Killer. Na kama unavyoniona usiku wa leo tuko katika ukumbi wa Elite Club ambapo tukio hili linafanyika. Kwa nami mwanzo mpaka mwisho wa tukio hili ambapo nakwenda kujionea vipaji tofauti tofauti kutoka kwa wanafunzi wa vyuo mbalimbali. Twende ndani.
Kitu cha uandishi wa habari labda nawaza hivi, yule jamaa ni Jumaratu yule angekuwa kondakta ingekuwaje? Maana ungekuwa unasikia Sakina na mbuzi kaenda mtoni, Sakina na mbuzi kaenda mtoni, wakisoma imetosha. Asante. Kwa majina naitwa Elizabeth Opishe, natokea chuo cha uandishi wa habari Kampala. Wageni ambao huwa wanapenda kutembelea pia wilaya ya Ngorongoro ni watalii wazungu na pia Watanzania kwa ajili ya kuja kujifunza vitu mbalimbali.
Mpenzi mtazamaji wa Redasa TV, kama unavyosikia hivi kuna shangwe fulani ambayo inaendelea hapo, na kwa sasa nimepata fursa ya kuongea na watu kadhaa. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Doreen.
Doreen, umekuja kutokea upande wa chuo gani?
Ni mwanafunzi kutoka Habari Maalum College, ndio chuo nilichotokea.
Habari maalum. Je, usiku huu wa leo kitu gani ambacho umekifurahia katika usiku wa leo?
Kiukweli yapo mengi niliyofurahia, lakini haswa shangwe za wanafunzi wanavyofurahi na pia washiriki niliowaona kutoka chuo changu walivyofanya. Umefanya mambo mazuri, nimeenjoy, nimefurahia sana. Yaani sijui ni kwa namna gani nielezee furaha yangu kwa kuwa wameshanifurahisha na naamini ya kwamba furaha niliyochukua leo na ushindi waliochukua kutoka chuoni kwetu ni kitu kizuri. Kwa hiyo inatupa hamasa sisi kama vijana ambao tunasemekana kwamba ni taifa la kesho, lakini sio sawa, ni taifa la leo, kufanya mambo zaidi mengi zaidi ya tuliyofanya leo.
Poa.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji wa Redasa TV, hapa hivi niko na moja kati ambayo ni washindi wa usiku wa leo. Mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Safi. Unajisikiaje kuwa moja kati wa watu ambao wameshinda katika usiku wa leo?
Da, kwa kweli siwezi kuelezea, ila kikubwa namshukuru sana Mungu.
Matarajio yako ulivyojiandaa na ulivyokuta shughuli yenyewe yalikuwaje?
Kwa kweli nilijiandaa vizuri, kwa hiyo hata nilipokuja kukuta shughuli iko hivi sikuwaza sana, kwa sababu maandalizi yangu naamini yalikuwa poa sana.
Hivi kiasi gani umepokea?
250,000.
250,000.
Yeah.
Unaweza kushare kidogo na sisi unaenda kuitumiaje?
Kwa sasa hivi siwezi nikazungumzia hilo kwa kweli.
Basi poa. Pia hapa niko na bro ambaye alikuwa mshindi wa pili upande wa stand up comedy. Mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Fresh, unakuwaje?
Freshi.
Usiku wa leo umeuchukuliaje?
Ni usiku mzuri ambao pengine nitakuwa nikiukumbuka sana kwa sababu nimepiga hatua moja katika kitu ambacho nakifanya, stand up comedy.
Nikiangalia appearance yako nzima, kwani stand up comedy na sio fashion?
Mtu hufanya kitu ambacho kipo ndani yake. Yeah. Kuna vitu vingi naweza kufanya, lakini pia leo nimewakilisha kwa upande wa stand up comedy na hatimaye nimeweza kupata nafasi hii ambayo majaji wamenipa.
Kitu gani ambacho hautakisahau kwenye tukio hili la leo?
Kitu ambacho sitakisahau kwenye tukio la leo ni namna ambavyo tumeweza kukutana na vijana wengi wa maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo nimetanua wigo wa kuwa na marafiki, pengine ninaweza kusema ni marafiki wa maana sana.
Mpenzi mtazamaji wa Redasa TV, hapa hivi niko na mmoja kati ya watu ambao wameshiriki. Kulia kwangu yuko mshindi na kushoto kwangu yuko pia ambaye alishiriki lakini amepata nafasi ya kwenda Ngorongoro. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Bahati Mrisho.
Na umebahatika kweli. Unajisikiaje kupata bahati katika usiku wa leo?
Najisikia furaha maana najua sikutegemea kama nitakuja kushinda, lakini siku zote katika mashindano kuna kushinda ama kushinda. Kwa nimefurahi.
Je, kwa usiku huu wa leo baada ya kushinda, unafikiri umepata kitu gani kipya kwenye kuhusiana na swala zima la mavazi na urembo?
Yeah. Nimejifunza vingi katika mazazi, nimejifunza kama usiku ni vizuri mtu kavaa nguo ya kung'aa, kwamba yani nimejifunza kwamba usiku kama usiku nguo ya kung'aa, maana hii nguo ndio imefanya nikashinda ushindi huu, maana sikuwa kwenye level ya kushinda. Kwa hiyo ni nguo ilimfanya nini ni present, na hii yote ni sababu ya role model ya mamangu. Yeah.
Pia upande wangu wa kulia kama nilivyokuambia niko naye na mshindi. Mambo?
Poa.
Jina nani?
Yasinta Kawishe.
Yasinta. Usiku wa leo nafikiri kitu gani kimekusababisha ukapata ushindi wa kuwa Miss Ngorongoro?
Cha kwanza ni confidence, alafu kingine ni ubunifu. Hivyo vingine majudges ndo wanajua kitu gani ambacho kiliwavutia mimi nikawa mshindi.
Wakati unafikiria kushiriki, kitu gani kikubwa kilikuwa kwenye akili yako?
Kushinda.
Umekuwa mshindi sasa, unatarajia kwenda Ngorongoro. Nje na hapo nafikiri utakuwa umepata faida gani kutokana na experience ya usiku wa leo?
Faida nazo nyingi, maana mimi ni upcoming model. Kwa hiyo nategemea kwa shindano hili litanikuza mimi kufika mbali.
Nategemea umepata exposure. Je, watu gani ambao umekutana nao usiku huu wa leo unajua watakusaidia kupiga hatua moja au mbili?
Wapo. Wapo.
Je, sasa kiasi cha pesa kile ambacho umekipata unaweza ukajaribu kushare na sisi labda utakitumia vipi?
Nitajaribu siku nyingine.
Hapo. Mpenzi mtazamaji wa Redasa TV, hapa hivi niko na washiriki kutoka chuo cha habari maalum ambao upande wangu wa kushoto amekuwa mshindi wa kwanza, lakini upande wangu wa kulia amepata nafasi ya kurekodi nyimbo mbili. Mambo vipi?
Safi.
Nimeona kwenye raundi ya pili ile ilikuwa ya kuimba kwa beat. Kitu gani kilikusababisha ukaimba nyimbo ambayo ni ya gospel kwenye beat ya Bongo Flava?
Ile ilikuwa ni freestyle eh? Hamna limitation yoyote ambayo ilitolewa kuwa imba nyimbo fulani kwa sababu hii ni secular basi imba secular. Ilikuwa ni freestyle yeyote yule, chochote utakachoweza kuimba imba. Kwa hiyo nilichoweza kuimba nikakiimba.
Unafikiri usiku huu wa leo utakuwa umegain kitu gani hasa?
Nimegain kitu kikubwa sana sana kuliko chochote kwa sababu nimepata nafasi ya kwenda kurekodi nyimbo mbili na kufanyiwa promotion ya hizo nyimbo mbili. So ni kitu ambacho kitadumu, hakipiti wala hakiishi. So ni kumbukumbu kubwa sana.
Kama nilivyokuambia kushoto kwangu yuko mshindi. Mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Jina nani?
Mahewa Mwaluko.
Mahewa. Unafikiri kitu gani kimekuwezesha wewe kuwa mshindi wa kwanza katika upande wa kuimba?
Okay, kujiamini and hivyo nikafanya vizuri.
Hivi kwani ukiamka asubuhi wewe huwa unafanya nini cha kwanza?
Naomba. Nasoma Bible then I practice.
Kuna practice za aina nyingi, kuna mazoezi ya mwili, nataka kujua specific.
Kuimba.
So ni mazoezi yamekufanya umefikia.
Yeah, mazoezi.
Je, usiku huu wa leo kitu gani ambacho kimekufurahisha?
Mimi kitu kikubwa ambacho kimenifurahisha kwanza ni yani hii challenge nzima, kitu kizima ambavyo kimeenda, ukizingatia kuna watu wengi sana wana vipaji. For instance kama mimi, ingetokea lini mtu angekuja kujua kama labda nina kitu na naweza nikafanya kitu, lakini Ngorongoro hiyo intercollege competition imefanya kuna watu wamejitambua, hata kuna kumbe mimi naweza nikasimama nikafanya kitu fulani hivyo.
Mpenzi mtazamaji wa Redasa TV, mbele yako unayemuona ni yule ambaye amehusika katika kutoa Wa tukio hili pamoja na majaji wengine. Kwema.
Kwema kabisa.
Usiku wa leo umeuchukuliaje?
Ni usiku ambao kwa kweli ni usiku wa vipaji. Tulikuwa tunafanya zoezi au shindano la kutafuta vipaji maarufu kama Ngorongoro Intercollege Talents Competition. Kwa hiyo ilikuwa ni usiku ambao umejaa hamasa, usiku ambao umejaa challenge za namna na namna.
Hii ni Ngorongoro Intercollege Challenge na anasema kumejaa na challenge. Kitu gani kimewa challenge sasa kwenye upande wa mavazi? Tumeona imekuwa ni changamoto kidogo.
Hakuna shindano ambalo ni gumu kama kwenye modeling, kwa sababu karibu kila mshiriki huwa amejiandaa na huwa anaonekana mrembo na anavutia. Kwa hiyo kuna challenge inakuja pale ambapo unakuta karibu wote wanalingana kwa vigezo.
Kwa upande wa modeling kwa wanaume tumeona amepatikana mshiriki mmoja katika top 5. Nafikiri kwa nini ilikuwa hivyo?
Kuna shida kidogo wakati wa uandaaji tulishindwa kwa sababu kutokana na wa sponsors wetu kwamba walisema kwa sababu ya muda kwamba tuliunganishe, lakini ni kazi kubwa sana kuunganisha wasichana na wavulana kuweza kucompete pamoja. Kwa hiyo ni kwa namna yoyote kile na kwamba labda msichana kwa vyote msichana atakuja kuibuka mshindi. Lakini pia tukaona kwamba badala ya kwamba waibuke washindi tuweke na category zingine ambazo tulizitangaza za muonekano bora, vazi bora la ubunifu na la mtoko.
Mpenzi mtazamaji wa Redasa TV, sasa hivi nimepata nafasi ya kuongea na moja kati ambao wameandaa tukio hili la usiku wa leo. Habari?
Salama kabisa. Habari za kwako?
Nzuri.
Ndio.
Unafikiri tukio la usiku wa leo limefanikiwa kwa kiasi gani?
Yaani usiku wa leo tukio limekuwa zuri, mpaka wenyewe tumeshangaa kwa sababu tukutarajia kwamba wanavyuo wangeweza kuja hivi, shughuli ikaenda vizuri kiasi hiki. Kwa hiyo tunashukuru kwamba yani imezidi malengo, kama ni asilimia ni 102.
Je, wakati mnapanga mlikuwa mmeandaa kucontain watu wangapi na wangapi ambao wamefika?
Changamoto ilitokeza kwenye vyuo kwamba kuna baadhi ya vyuo vilikuwa vimefunga. Kwa hiyo vyuo ambavyo vilikuwa vimefunga lakini walikuwa wamesema kushiriki, lakini sasa ikawa ni ngumu kwa sababu wanashindwa kukutana na kuendelea na mazoezi yao na nini. Lakini bahati nzuri wamefanya individual, yani kwamba kule majumbani waliko bado wameendelea kujitahidi na bado wamekuja, hawa wengine hawakutokea kwenye vyuo. Kwa hiyo hilo limetuhamasisha sana, tumependa vijana wameweza kufanya vitu vizuri.
Wakati mnaandaa shindano hili kumekuwa na zawadi za kitita cha pesa pamoja na safari. Kitu gani kingine unafikiri washiriki wanaenda kugain kutokana na tukio la usiku wa leo?
Kwanza kitu wanachoweza kugaini, kwanza tuna kitu tunakiita exposure, kwamba pamoja kwamba wamepewa cash, lakini kuna wanajaribu kuangalia mazingira ya baadhi ya hoteli za nyota 5 hapa Arusha. Unajua wengine wanaziona tu, kwa hiyo watapata nafasi ya kwenda kule kulala, lakini pia kwenda kwenye mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, kwa sababu watu wameishi hapa Arusha, lakini mtu hajawahi kufika hata Makuyuni pale, hajawahi kufika. Lakini kwa hizo siku mbili kwenda kule zitawasaidia sana, wanasema wata experience, na hiyo itakuwa ni unforgettable Tanzania.
Je, ni hili tukio linafanyika kwa muda gani? Ni mara moja kwa mwaka au mmepangilia kwa muda gani?
Kwanza Intercollege Talents Competition huwa inafanyika mara moja kwa mwaka, isipokuwa mwaka jana 2018 hatukuweza kulifanya kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu. Lakini huu ni msimu wa 5 sasa limefanyika. Kwa hiyo na wakati ule ilikuwa inafahamika kama Intercollege Talents Competition, ambapo kipindi hicho ilikuwa halina mdhamini, lakini sasa hivi mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro wamelidhamini. Kwa hiyo linaitwa Ngorongoro Challenge Intercollege Talents Competition. Kwa hiyo litaendelea kufanyika kwa mujibu wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, itaendelea kufanyika, na mwakani tutabadilisha kidogo, sio kama mwaka huu. Mwakani tutaanza mchakato huu mapema kupita kwenye vyuo, kuwachagua wale, kuwa select, ili wakija huku tuwe na ile cream yenyewe ambayo tayari watu wanashiriki, na itakuwa na mchakato mrefu almost kama miezi miwili hivi mpaka kufikia finali.
Mpenzi mtazamaji wa Redasa TV, tumetoka kumaliza moja kati ya matukio ambayo yamekuwa na vibe sana kwa siku hii ya leo. Kama unavyoona nyuma yangu ni washindi ambao wameshiriki katika Ngorongoro Intercollege Talents au Challenge ambayo imefanyika katika ukumbi wa Elite, na natumaini umeenjoy sana kuwaona warembo pamoja na watu ambao wameshiriki katika shindano hili. Tukutane wakati mwingine. Mimi ni Mashina Kelvin, ukipenda unaweza ukaniita Golden Presenter.